Serikali ya Tanzania ilibuni mradi huu wa kujenga daraja jipya la Selander baada ya kuwa daraja la zamani la Selander limezidiwa uwezo wa kusafirisha watu na mizigo. Msongamano ulikuwa ni mkubwa sana na watu wengi walikuwa wanashindwa kufika mahali wanapokwenda kwa muda kutokana na magari kuwa yamesimama kwa muda mrefu yakisubiri kutembea. Daraja hili limetegemewa kukamilika mwisho mwa mwaka huu 2021 na tumetumia gharama zaidi ya bilioni 243 kuweza kukamilisha kila kazi inayotakiwa. Mpaka sasa mradi huu umefikia zaidi ya asilimia 70 ili uweze kukamilika. Na katika kukamilika kwake kuna mambo mengi yamekuwa yakifanyika, ikiwa pamoja na lile ambalo nilisema kwa ajili ya kuwafanya Watanzania wawe na elimu bora zaidi. Hata vyuo vimekuwa vikileta wanafunzi kutoka vyuoni wanajifunza kwa mafunzo ya vitendo, na wengi wamemaliza, na bado tunakaribisha vyuo kama wana wanafunzi wao wawalete ili waendelee kujifunza kabla mradi huu haujakamilika. Vile vile kuna mainjinia ambao wamemaliza vyuo, tumekuwa tukiwapokea ili wawe na taaluma zao, wajifunze zaidi kuhusu yale waliokuwa wanajifunza kwa nadharia, sasa wanafanya kwa vitendo. Na kwa muda wa miaka 3 wote tumekuwa tukipata watu wa aina hiyo ambao wamemaliza vyuo na wanafanya vizuri sana. Wengine mpaka wamethibitisha kwamba ni wazuri, mpaka wakandarasi wamewaajiri kabisa. Kwa hiyo hilo ni la kujivunia na ni kwa ajili ya maendeleo ya utaalamu wa nchi ambao tunategemea utaendelea kuwepo. Yako madaraja mengi yanajengwa duniani kote ikiwa pamoja na Afrika na Tanzania, na tunashukuru kwamba daraja hili ni kati ya madaraja makubwa bora yatakayokuwepo katika bara la Afrika, sio Tanzania tu. Niseme pia kwamba kutokana na mradi huu, baada ya kuwa umekamilika, tutapata watalii wengi ambao wanakuja kwenye nchi yetu na watakuwa wanatembelea. Niseme pia kwamba wafanyakazi waliopo hapa kwenye daraja wako wamegawanyika katika aina mbalimbali, wakiwepo mainjinia, wakiwepo mafundi mchundo, lakini pia wakiwepo wale mafundi waliomaliza vyuo vya VETA ambao ni artisans. Wote wanafanya kazi hapa na kila mmoja ana umuhimu na kwa taifa, lakini pia kwa mradi huu. Kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba kwa sababu mradi huu ni wa aina yake, umezalisha mafundi wazuri zaidi kulingana na kazi wanazozifanya. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kufanya hivyo na kwa kuleta mradi huu. Takapokuwa tumemaliza mradi huu mwaka 2021 mwishoni, tutakuwa na Watanzania wengi ambao wamefaidika na taifa limekuwa imefaidika kimaendeleo.